Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uhuru Media Online, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali, panga pangua, wengine wakiondolewa, wengine wakiongezeka. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika teuzi ambazo amezifanya siku hii ya leo, amemteua pia aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo. Yaani Chongolo amerudi tena na amepata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa. Moja kwa moja tuangalie nafasi zote ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mkoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi ya Endayo Haraka. Hivyo moja kwa moja tuangalie jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyofanya mabadiliko hayo kama ifuatavyo. A ni uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa. Wengine wameteuliwa lakini pia wengine wamehamishwa. Kwenye upande wa uteuzi, namba 1, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa Luten Patrick Kenani Sawala ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Tandahimba, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Lakini pia namba 2 amemteua Bwana Paul Matiko Chacha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Na namba 3 amemteua Bwana Daniel Godfrey Chongolo ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Tunamkumbuka Daniel Chongolo alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye alijiondoa kufuatia kashfa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, na hizi ni nafasi tatu za uteuzi wa wakuu wa mikoa. Lakini wakuu wa mikoa wengine wamehamishwa. Tuangalie moja kwa moja uhamisho. Namba 1, Mheshimiwa Ahmedi Abasi Ahmedi amehamishwa kutoka mkoa wa Mtwara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Namba 2, Mheshimiwa Halima Omari amehamishwa kutoka mkoa wa Iringa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Namba 3, Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba amehamishwa kutoka mkoa wa Singida kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Hawa ni wakuu wa mikoa ambao wamehamishwa. Lakini pia tukimaliza A ambayo ilikuwa ni uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa, tunakwenda B ambapo ni uhamisho wa makatibu tawala wa mikoa. Namba 1, Bwana Msalika Robert Makungu amehamishwa kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. 2, Bwana Gerard Musabila Kusaya amehamishwa kutoka mkoa wa Rukwa kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara. Namba 3, Bwana Albert Gabriel Msovela amehamishwa kutoka mkoa wa Kigoma kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Namba 4, Bwana Hassan Abasi Lugwa amehamishwa kutoka mkoa wa Katavi kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma. Namba 5, Birehema Seifu Madenge amehamishwa kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Namba 6, Bwana Stephen Mashauri Ndaki amehamishwa kutoka mkoa wa Ruvuma kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Na namba 7 ni Bwana Toba Alnason Nguvila amehamishwa kutoka mkoa wa Kagera kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini twende C moja kwa moja, uteuzi na uhamisho wa wakuu wa wilaya. Tuanze na uteuzi halafu tuje na uhamisho Kwa upande wa wakuu wa wilaya kwenye uteuzi namba 1, Bwana Abdalla Mohamed Nyundo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Namba 2, Bwana Festo Kiswaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, na namba 3, Evans Alfred Mtambi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Namba 4, Bi Almishi Isa Hazali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang, na namba 5, Bwana Joakim Nyingo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Ambao wamefanyiwa uhamisho, namba 1, Mheshimiwa Deusdedith Josephat Katwale amehamishwa kutoka wilaya ya Chato kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Namba 2, Mheshimiwa Janet Peter Mayanja amehamishwa kutoka wilaya ya Hanang kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Lakini pia mwingine ambaye ni namba 3 ni Mheshimiwa Julius Sunday Mtarilo amehamishwa kutoka wilaya ya Tunduru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Namba 4 ni Mheshimiwa Johari Musa Samizi amehamishwa kutoka wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. Namba 5 ni Mheshimiwa Hassan Omari Bomboko amehamishwa kutoka wilaya ya Ukerewe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Namba 6 ni Mheshimiwa Christopher Emili Ngubiagai ambaye amehamishwa kutoka wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Namba 7 ni Mheshimiwa Veronica Albogasti Kesi amehamishwa kutoka wilaya ya Iringa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Namba 8 ni Mheshimiwa Heli Dennis James amehamishwa kutoka wilaya ya Mbulu kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Namba 9 ni Mheshimiwa Injinia Paskasi Damian Mulagili amehamishwa kutoka wilaya ya Singida kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe. Lakini pia namba 10 ni Mheshimiwa Saidi Juma Nkumba amehamishwa kutoka wilaya ya Bukombe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Namba 11 Mheshimiwa Saidi Juma Nkumba amehamishwa kutoka wilaya ya Bukombe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Huyu ni namba 10 kumrazi. Na namba 11 ni Mheshimiwa Simon Kemori Chacha amehamishwa kutoka wilaya ya Sikonge kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Namba 12 Mheshimiwa Hashimu Abdalla Komba amehamishwa kutoka wilaya ya Ubungo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Namba 13 Mheshimiwa Colonel Lucas Boniface Magembe amehamishwa kutoka wilaya ya Geita kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Namba 14 ni Mheshimiwa Peresi Boniface Magiri amehamishwa kutoka wilaya ya Kilolo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Namba 15 ni Mheshimiwa Kisare Matiku Makori amehamishwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. Namba 16 Mheshimiwa Aziza Ali Mangosongo amehamishwa kutoka wilaya ya Mbinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Namba 17 ni Mheshimiwa Zefania Stephen Sumaye amehamishwa kutoka wilaya ya Mafia kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Namba 18 ni Mheshimiwa Luteni Coloneli Michael Magwela Mtenjele amehamishwa kutoka wilaya ya Tarime kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Lakini namba 19 ni Mheshimiwa Colonel Mauridi Hassani Surumbu amehamishwa kutoka wilaya ya Mkinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Namba 20 ni Mheshimiwa Zainabu Abdalla Isa amehamishwa kutoka wilaya Pangani kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Namba 21 Mheshimiwa Faidha Thuraimani Salim amehamishwa kutoka wilaya ya Itilima kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Busega. Namba 22 ni Mheshimiwa Anna Joram Gidalia amehamishwa kutoka wilaya ya Busega kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Itilima.
Namba 23 ni Mheshimiwa Gift Isaya Msuya amehamishwa kutoka wilaya ya Chamwino kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Namba 24 ni Mheshimiwa Godwin Gondwe amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Singida. Na namba 25 Mheshimiwa Joshua Samueli Nasari amehamishwa kutoka wilaya ya Monduli kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. D ni uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Tuanze na uteuzi namba 1. Dr. Rogers Jacob Shemwelekwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Namba 2, Bwana Masudi Salumu Kibetu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kahama. Namba 3 ni Dr. Amon David Mkoga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Na namba 4 ni Bwana George Stanley Mbilinyi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bunda. Namba 5 Bwana Moltala Sadiki Mbilu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Na namba 6 ni Bi Umi Mohamed Wayayu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Namba 7 ni Dr. Vumilia Julius Simbeye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Na namba 8 ni Bwana Jamali Idris Abdul ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Namba 9 ni Bwana Mashaka Saidi Mfaume ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Na wa mwisho namba 10 ni Bwana Fredi Albert Milanzi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Lakini ambao wamefanyiwa uhamisho, namba 1 Bwana Nasoro Bilal Shemzigwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Namba 2 ni Bwana Saidi Majaliwa amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Tanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kondoa. Namba 3 ni Bwana Paul Mamba Swea amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kondoa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Namba 4 ni Bwana Stephen Edward Katemba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Namba 5 ni Bwana Semista Tusi Hussein Mwashimba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Chamwino kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Namba 6 ni Bwana Josephat Kashururu Ruiza amehamishwa kutoka halmashauri ya Kasulu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Lakini pia namba 7 ni Bwana Juma Haji Juma amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bunda. Namba 8 ni Bwana Emmanuel John Mkongo amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Bunda kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Morogoro. Namba 9 ni Bwana Emmanuel John Mkongo, huyu ni namba 9. Namba 8, namba 9 ni Bwana Stefano Bulili Kaliwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlimba kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Namba 10 ni Bwana Mohamed Ramazani Ntandu amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Namba 11 ni Fiderika Gabriel Myovela amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Namba 12 ni Bwana Ayubu Juma Kambi ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Mafinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itigi. Na namba 13 ni Bwana John Kulwa Mgalula ambaye amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Itigi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Namba 14 ni Bifaraja Pasco Msigwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilindi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itilima.
Namba 15 ni Elizabeth Matias Gumbo amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Itilima kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Namba 16 ni Bwana Dola Rajabu Kusenge amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kasulu kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Namba 17 ni Bwana Kibamba Kiomoni Kiburwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Nambari 18 ni Bwana Aaron Kaguru Mjuli amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza kwenda kwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Namba 19 Bwana Mshamu Ali Munde amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kibaha kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Namba 20 Bwana Anderson David Msumba amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Kahama kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lindi. Namba 21 Bwana George Emmanuel Mbilinyi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Lindi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Namba 22 Bwana Charles Edward Fusi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mufindi kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Namba 23 Bwana Isaya Mugishagwe Mbenje amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Pangani kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Muleba. Namba 24 Bi Anastasia Tutuba Luhamvya amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Same kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Na nambari 25 wa mwisho ni Bwana Jimson Peter Muhagama amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Same. Tumalize na uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi ya Endayo Haraka UDART. Namba 1 ni Bwana Waziri Kindamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi ya Endayo Haraka. Bwana Kindamba anachukua nafasi ya Bwana Giradi Wilson Ngewe ambaye atapangiwa kazi nyingine. Lakini pia uteuzi huu unaanza leo tarehe 9 Machi mwaka 2024 na uapisho wa wakuu wa mikoa utapangwa baadaye. Imetolewa na ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya katibu mkuu kiongozi Dr. Barozi Moses Kusiluka, katibu mkuu kiongozi. Hii ni taarifa kutoka Ikulu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Hivyo una nafasi ya kutuachia mtazamo wako kwa uteuzi huu, lakini wengi walikuwa wanasubiria kumuona Sabaya. Ikumbukwe siku chache zilizopita Kigogo 2014 wa Twitter alisema kwamba Sabaya ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, lakini hapa hatujamuona. Nini mtazamo wako kwa hili? Lakini pia kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.